Naam, barabara kabisa. Huu ni wa saa mwingine tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Nipende kukushukuru wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia na kutana notification. Ila kama ndo mara ya kwanza kabisa uendeka unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu yanayosomeka subscribe, lakini pia tano notification, lengo likiwa ni kupata taarifa zetu zote. Lakini pia Instagram account yetu kama bado hujatufollow, hakikisha kwamba unatufuatilia kule kwa ajili ya kupata habari za michezo na burudani zinazojiri kunako viwanja vya michezo vya kitaifa, hali kadhalika vya kimataifa, lakini pia stories za mastars zinazotrend kupitia social medias mbali mbali. Okay, kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu kukusogezea habari za michezo mbalimbali, basi tunaambiwa Kaze bado anatembelea nyota ama kijiti cha Zlatko Yanga. Kwa nini? Hebu tuitazame nayo inasemaje. Ni kwamba kutoka pale jijini Dar es Salaam ni kwamba kocha wa Yanga, nikimzungumzia Cedric Kaze, ana kazi ya kufanya kutokana na kushindwa kupata ushindi wa kuridhisha kumradhi, katika michezo yake ya Ligi Kuu Tanzania Bara tangu alipochukua mikoba ya kuinoa miamba hiyo. Ni kwamba Kaze alipata ushindi wa zaidi ya bao moja wakati kikosi chake kikiibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya KMC, mchezo uliofanyika kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Lakini baada ya mchezo huo Yanga ilishinda bao 1-0 dhidi ya Gwambina, ililazimishwa suluhu na Gwambina kabla ya sare ya 1-1 dhidi ya Simba kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia Kaze alishindwa tena kuibuka na ushindi dhidi ya Namungo FC akilazimishwa suluhu kabla ya kurudi katika ushindi wa alipoifumua Azam FC bao 1-0 na ushindi kama huo dhidi ya JKT Tanzania Jumamosi. Katika michezo miwili iliyopita, kocha huyo raia wa Burundi alibadilisha wachezaji wake watatu wa mbele, nikimzungumzia Michael Sarpong, Kalinyo na Farid Musa ambao walikuwa wanaanza na badala yake kuanzisha Yakub Sogne, Dita Mchimbi na Deus Kaseke. Lakini uwepo wa wachezaji hao umemsaidia Kaze katika michezo miwili ya mwisho dhidi ya Azam FC na JKT Tanzania, wakati pasi ya Yakub ikitumiwa vizuri na Kaseke katika mabao yote mawili ya mechi hizo. Lakini pia mechi hizo ambazo mechi hizo ni kwamba uwepo wa wachezaji hao na kwamba ni kwamba katika michezo miwili iliyopita kocha Kaze huyo raia wa Burundi alibadilisha wachezaji kama nilivyokuambia, lakini ambao wote hao walianza na badala yake wa kuanzisha Yakub na Dita Mchimbi, Deus Kaseke. Lakini pia uwepo wa wachezaji hao umesaidia Kaze katika michezo miwili ya mwisho dhidi ya Azam FC, JKT Tanzania, wakati pasi ya Yakub ikitumiwa vizuri na Kaseke katika bao yote mawili ya michezo hiyo zilizochezwa kwenye viwanja vya Azam Complex na Benjamin Mkapa. Kaze ambaye hajapoteza mchezo hadi hivi sasa ameweza kuvuna point 18 katika mechi 8 alizocheza Yanga tangu alipowasili nchini kuchukua mikoba ya Zlatko. Akizungumza mara baada ya mchezo wa juzi dhidi ya JKT Tanzania, Kaze alikirui kuumia kichwa juu ya safu yake alikiri kumradhi kuumia kichwa juu ya safu yake ya ushambuliaji kushindwa kumaliza mechi mapema licha ya kuwa nafasi nyingi za kufunga. Kocha huyo alisema katika kipindi ambacho amekuwa chini kwa ajili ya kuinoa miamba hiyo ya soka amefanikiwa katika maeneo mengi licha ya kushindwa kubadilisha ufinyu wa mabao. Na haya tu ni yale ambayo aliweza kuzungumza. Anasema unapokuwa na mchezo mzuri unatakiwa kutengeneza nafasi, lakini kutengeneza nafasi ni suala ama ni swala jingine la kufunga ni jingine. Swala jingine la kutengeneza nafasi ni jingine na kufunga ni jingine. Hadi sasa bado naumiza kichwa katika suala hili. Nimefanikiwa katika kusuka timu kuanzia nyuma na sasa tumekuja katika ushambuliaji, lakini bado tunapata matokeo ya mabao machache katika michezo ambayo tunaweza kufunga zaidi, alisema Kaze. Lakini alitoa mfano mchezo dhidi ya Simba ambao anaamini ulikuwa wa wazi kwao kuibuka na ushindi kutokana na kufanya mashambulizi yenye hatari bila kutumika ipasavyo. Kocha wa zamani wa Tanzania Prisons, nikimzungumzia Mohamed Adolf Rashid Amarisha Rashid, Aliwahi kusema kuwa Yanga imebadilika kwa kiasi kikubwa chini ya Kaze, japo ana changamoto katika ufungaji. Rashid alisema ukiangalia Yanga ya sasa ina uthubutu wa kuanzia nyuma kwa pasi, lakini kidogo bado haijawa bora katika kutumia nafasi zao wanazotengeneza. Namna hiyo ni Kaze huyo, na mambo yanakuwa vizuri bwana. Ni kwamba kutoka Talent Online TV, hii ni Talent Sport. Nikushukuru wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini pia kutana na notification. Kama ndo mara ya kwanza kabisa unaendelea unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tana notification. Lengo tu ni kuhakikisha taarifa zetu zote unazipata. Sina la ziada, nikutakie pia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na niseme.